Bila shaka mashule mengi nchini, haswa yale ya umma, yanaendelea na mgomo tangu kufunguliwa kwa msimu huu wa elimu mwaka wa 2024 2025 tarehe Septemba 2. Nilikutana njiani na mama mmoja mzazi akiwa na mtoto wake kurudi nyumbani kutoka shule. Kisa na mkasa, wakufunzi wako mgomoni, kama anavyoeleza bibi huyu.
Nina regrete sana juu nilipeleka mtoto ku masomo, bananielezea wanasema iko grève ya balimu abapokei. Sasa tuna regrete biko napokea masomo inakuwa tu ya kushindikana kushindikana, batoto wanangaika, tunakosa kama batoto waende wapi. Mina regrete kutoka tu hivi wanasema grève grève grève, habapokereshe ba mwalimu. Iko regret sana wakati tuko kuvita, tukose batoto bakose masomo bakose kila kitu, banangaika banateseka, njala kila kitu, kisha na masomo tukose masomo, ile ko susi sana, na regrete sana. Batoto biko nangaika, mtoto ananiambia mama, bengine baya privé biko nasoma baya leta banakosa kusoma. Mimi nashangala mtoto akose masomo journée mzima, wanasema hakuna masomo, biko ku grève, na bengine njo bale biko tu nangaika, bo bale biko nakuya.
Licha ya hayo, mashule ya kibinafsi wanaendelea na shughuli zao bila shida lolote, kama nilivyogundua mwenyewe shule hili la Complexe Basai Musai ndani ya manispaa ya Beo.
Président hatusutenire masomo ifunguliwe, tukunateseka wakati tukunabakia na batoto kumungini, haiko mzuri. Tuna regrete sana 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 sana. Basi président tusaidie, batoto biko nateseka kumungini.
Hata hivyo, maeneo kunakopatikana mashule ya umma, bila shaka milango ilikuwa ikifungwa, walimu wakiendelea kugoma wakidai kuongezewa mshahara pamoja na baadhi ya makubaliano walioafikiana na serikali. Niliwasili kwenye ofisi ya watetezi wa wakufunzi wa Kongo SYECO kwa ufupi jijini Beni. Nafasi nilimkuta katibu wa kudumu wa kitengo hicho Bwana Gisle Bambirikire aliyetupa mazumuni ya mgomo wao.
Asante bwana journaliste, ni kweli kuanja le 2 septembre 2024 walimu wa Beni, wa Goma, wa Kongo nzima wiko kwenye mgomo kwa sababu government yetu haiwaelekee kabisa. Walimu wiko nalomba kwanja mshahara yao iongezeke kwa sababu mshahara ya mwalimu haipite hata 80 dollars alors que député iko napata plus de 21 000 dollars. Alors inafaa plus de 5 ans government yetu haijali na mwalimu. Alors, kwa sasa walimu wanasema kisha kikao kya Bibwa walimu walisikilizana na government kusema itaomba mbele ya masomo yanje government iongeze mshahara ya walimu, government vile itie walimu ndani ya fonction publique, c'est-à-dire walimu wakuwe labda mwalimu akikufa numéro matricule ibakie ya mwalimu, familia yake ibénéficie na ile mshahara yenye mwalimu alikuwa anapata. Sasa masomo mpaka sasa government hakuna kitu wenye imefaa kungambo ya kusaidia kusema ina faire respecter ile promesse ya kusema mbele ya masomo yanje mshahara itaongezeka. Alors walimu kwa sasa wanasema hakuna kuanja masomo na government haiyajibia kwa ile lalamiko. Na sasa ni masomo zote za kiprimaire na za kisekondari ndio problème ile, bwana journaliste.
Nikiripotia Buha FM kutoka Beni, mashariki mwa DRC, mimi ni M Msekedide.